TALA ni msichana mrembo aliyepata malezi ya mama tu, yaani singomaza. Baba wa TALA alimkataa TALA toka akiwa tumboni. Hata TALA alipozaliwa baba bado alimkana, kwani aligoma kumlipia ada za shule na kutoa mahitaji madogo madogo ya kifamilia. Sababu iliyompelekea TALA kuwachukia wanaume wote na kuwaona ni sawa tu na kuanza kuwafanyia matukio ya ajabu pale alipopata akili ya kujua kuwa mateso yote waliopitia yeye na mama yake ni sababu ya mwanaume ambaye ni babake. Ugumu wa maisha unapelekea mama TALA na kaka yake TALA kutafuta utajiri kwa nguvu za giza, na ili watajirike wanapewa masharti ya kufuata ramani ya kaburi la mtu wa zamani aliyezikwa na pesa zake za kale nyingi, kwamba wakibahatika kuliona hilo kaburi na kulifukua wametajirika. TALA na yeye anaamua kuanzisha biashara ya umalaya ili akizi mahitaji ya nyumbani. Hapo sasa ndo picha linapoanza. Kumbuka TALA ana chuki na wanaume, hivyo anatumia fursa hiyo kwa mwanaume yoyote atakayemtamani TALA, litakalomkuta ni siri yake. Mimi nilikuwepo. Upande wa pili tena kuna usaliti wa ndoa, watu wanachepuka ingali wana familia na watoto. Huku tunamkuta Somba D anasalitiwa na mke wake mpaka anajua. Uvumilivu wa mke wa mlevi unamfanya Somba D anaendelea kustahimili. Sasa nisikumalizie uondo, nenda mwenyewe YouTube kasachi Ndani Media Film, movie inaitwa TALA, embu icheki kidogo.
Kama unavyojua jambo limefika kwa mwenyewe pili kilo.
Kama uko kwenu hakuna wakubwa, basi mimi niwe wa kwanza kwako.
Ulitaka kuniona mimi nikiwa nimekufa.
Kuaminisha watu eti tila mnyama.
Mbona makelele?
Mimi nafikiri kama utakuwa unazungumza Kiswahili.
TALA kanunua utumbo bwana, haogopi mwanaume yoyote yule, ailiki mpaka ichemke. Wewe usidharau miguu ya kuku, ndo imebeba mboga.